Kwa majina naitwa Rebecca Pasco Jackson. Nimesimama hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ananilinda ninapokuwa shuleni. Ameweza kunipatia kibali, nimekuwa mtu wa tofauti sana ninapokuwa shuleni pale. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ile ambayo tulifanya tarehe 12 mwezi wa 6, ambayo tulikuwa mahali hapa, mtu wa Mungu akatuombea, akatufundisha AI ambayo ni artificial intelligence. Pia akasema tunatakiwa kujishughulisha na mambo mengine kwa sababu alisema elimu sio chanzo cha maisha, lakini elimu inatufanya tupambane na maisha. Napenda kumshukuru Mungu, mimi kama mimi nililipokea. Pia nashukuru Mungu kwa sababu alinipa walezi ambao wanamjua Mungu. Kwa sababu mimi binafsi hapa siishi na baba na mama, lakini nina walezi ambao naishi nao kama baba na mama. Wameweza kusimama na mimi tangu nikiwa chekechea. Mimi nimesoma kuanzia chekechea mpaka sasa hivi niko kidato cha 3. Sijawahi kuishi na mama yangu, yani maana yake namaanisha sijawahi kukaa na mama yangu na baba yangu. Nimekuwa nikiishi na dada yangu pamoja na shemeji yangu. Namshukuru Mungu amenilinda. Pia nilipokuwa shuleni nikaonekana kuwa mtu wa tofauti sana. Mimi tangu naenda kidato cha kwanza waliniteua kuwa kiongozi, manake sikuchaguliwa ila niliteuliwa. Nimefika kidato cha pili wakaniteua tena. Nimefika kidato cha tatu wakaniteua kuwa kiongozi, yani nikachagua kuwa head girl wa shule. Natamani nifanye kazi yoyote ile ambayo itanifanya na mimi niwe naingiza pesa. Lakini kabla sijawaambia nilikuwa naogopa kwa sababu najua mimi ni mwanafunzi, labda kuna ila wanaweza kaichukulia kwamba nikianza biashara nitafeli, nitakuwa nawaza pesa. Lakini namshukuru Mungu nilipomwambia shemeji yangu, kwanza lilipokea vizuri. Ikawa kama vile amefly, maana kuna muda alikuwa anatuambia hivi, kupata 100 ya darasani sio shida, lakini shida ni kuigeuza ile 100 kuwa pesa. Napenda kumshukuru Mungu alinikubalia, nikawa natengeneza sabuni. Kwa kipindi cha kwanza nilitengeneza sabuni nikawa naweka kwenye vidasani na vile vichupa vidogo. Lakini nikawa namuomba Mungu anipatie kibali ili kusudi niweze kufika mbali. Nikawa naenda hivyo hivyo, baadaye nikasema nataka nibadilishe. Nikawa nimetengeneza stika, namaanisha zile lebo ambazo zina uwezo wa kwenda sehemu yoyote, hata kama ni mtu wa mbali akakupata. Nilipotengeneza zile stika nikawa nimeziwekea namba za simu, nikaweka namba ya simu ya dada yangu na ya shemeji yangu. Namshukuru Mungu kuna watu walizipata na mpaka sasa zimesambaa, zimefika mbali. Kuna siku wakawa wanapiga simu wananiambia lete sabuni hapa na hapa. Baada ya kufanya hivyo nikasema itabidi nianze kusambaza kila hoteli. Nikawa naenda hoteli mbalimbali, nikawa naenda Roji, nikawa naenda Sheli. Namshukuru Mungu sana sana sana. Mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna sabuni baadhi zimeshafika Singida, zingine zimefika Dar na zingine zimefika Mwanza na hapa Shinyanga tulipo. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu amenipatia kibali cha tofauti. Pia shukrani zangu za dhati zifike kwa walezi wangu ambao ndio wamenifanya mimi kuwa hivi nilivyo. Kwa sababu kama wao wangekataa, mimi nisingekuwa na kitu cha kupinga kwamba nikasema nifanye alafu wao wamekataa. Mungu awabariki sana.